Lakini nyie tunajua ni wasomi, mnatoka kwenye jamii na mtarudi kwenye jamii. Kuna huu ukatili wa kisaikolojia. Ukatili huu upo kwa asilimia kubwa mno. Yaani mwanamume anampa maneno magumu mwanamke yanayoenda yanamdhoofisha. Tunamsikia leo anapata magonjwa ya kisukari na presha. Mwanamke, na ukikuta wengine wanakimo kama changu, huwa hatuwezi kuongea taratibu. Tukiona sisikiki napanda juu ya meza ili unisikie vizuri, na huko nje wanisikie. Huyu mwanaume suruali hakuna anachofanya.
Lakini vile vile tunasema kemea. Unapoona kuna mahala ambapo kuna kitu kinafanyika ni kitendo cha ukatili, jitahidi kemea, umwambie mtu wewe acha. Kufanya hivyo utakuwa una address kauli mbiu yote ya mwaka huu ambayo inasema ewe mwananchi, komesha ukatili wa kijinsia sasa. Cha tatu, elimisha. Jitahidi kuelimisha jamii na umma kwa nafasi yako kwa kadiri inavyowezekana. Umefanya moja hilo nilivyosema, umetekeleza kwa nafasi yako, umekemea, umeelimisha, imeshindikana, tunasema toa, toa, toa taarifa.
Tukasema ipo kati ya mwanafunzi, mwanachuo mwenyewe na mwalimu. Naongea kwa sababu moja, the way sisi tunavyokuwa tuna interact na walimu inaweza ikachangia hiyo rushwa ya ngono. For example, mwalimu mara kabisa umefanya mwenyewe hujasoma mwanafunzi, alafu nenda kwa mwalimu alikuwa kumshawishi, hapana ile nia ya kufanya kile kitu, lakini wewe unachangia kumshawishi. Mwisho wa siku, just try to see that example kwamba unaenda kwa mwalimu kutaka kuongea naye maybe akuongezee marks, lakini ukienda saa 2 usiku.
Mamlaka ya usafiri baharini Pemba inawataka wamiliki wote wa vyombo vidogo vidogo vya uvuvi, kitalii, mizigo na vinavyovusha watu kisiwani pamoja na manahodha mabaharia kuwa wanatakiwa kuvisajili vyombo vyao haraka katika ofisi zilizopo mikoani, bandarini Wete, bandarini Wesha. Ewe mmiliki, unatakiwa kusajili chombo chako kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022.